Na mtazamaji wa SDK Media, baada ya mapumziko hayo mafupi, kwa mara nyingine tumerejea Makungwi. Hii ni kona ya Makungwi, unaendelea kuiangalia SDK Media. Mimi ni Zainabu Mbaya nikiwa na somo mwenye jina langu mwenyewe Bi Zainabu. Tuko hapa na kwa ajili ya kuzungumza nawe mtazamaji wa SDK Media. Kama ambavyo tulikujuza awali, tukirejea hapa tunaenda kumaliza na mwishoni mwishoni tunamaliza kama ilivyo utando na ukoko. Wanasema pipa lake mfuniko, sufuria yake mwiko. Hatari. Bi Zai, hebu niambie, zungumza na wale wanaume ambao na wao pia wanakuaga na sababu ama wanakuwa ni chanzo na wao cha kuvunja hizo ndoa zao na baadhi pia ya wanawake.
Wanaume wanakuwa ni chanzo kikubwa cha kuvuruga ndoa zao.
Ndiyo.
Wanasema wanafika muda siku 95 wametuzoea.
Siku 95 anamzoea mkewe.
Umemzoea mkewe, ina maana anatafuta mtu mwingine.
Kuishi kwa mazoea manake.
Kuisha kwa mazoea. Wanaume wana muda mfupi sana kuishi kwa mwanamke kwa mazoea. Kuwa ndio mazoea, mke umekuwa umemzoea, lakini hapana. Umeelewa? Wanaume wengi ndio chanzo kikubwa cha kuanza mkanganyiko ndani ya ndoa.
Ndiyo. Anaona kashamzoea mke.
Anaona keshamzoea, na kama mwanamume mwingine ndo hakupata maelekezo kutoka kwa masomo, wanaona mwanamke amemzoea. Sasa mwanamume akitoka anaenda kuongelea mapungufu ya mke wake jinsi alivyo barabarani.
Barabarani tena.
Yeye mwanamume ndio ni mwalimu mkuu wa mkewe, japokuwa udaku anaupeleka hadharani.
Udaku wa nyumbani anaupeleka hadharani.
Inatakiwa mwanamume, mke amekosea, mwambie 1 2 3. Huwezi mrudishe kwa masomo ili waongee nayo. Wanaume ndio chanzo kikubwa cha kutuumiza sisi wanawake.
Ndiyo.
Lakini wanawake katika watu Mwenyezi Mungu aliwapa wavumilivu, wanawake ni wavumilivu 100%.
Ndiyo.
Wanawake wana moyo 100%.
Sasa
Halafu hakuna mtu mwenye roho mbaya kama mwanamke.
na akibadilishwa anabadilika kweli.
Akibadilika anabadilika, tuna 100% ya roho mbaya, lakini wanaume wote hawajui. Lakini wanawake tumeng'ang'ania, tunavumilia. Hebu tuangalieni na sisi wanawake jinsi tulivyo.
Ndiyo.
Alafu hawajui kama sisi wanawake tuna roho mbaya kupitiliza, na wanawake tuna uvumilivu kupitiliza, lakini mwanamume 100% hatuna shida asilimia.
Si vyote tumepewa 100% kwa kifupi. Roho nzuri 100% na roho mbaya 100%.
Tena tunatisha kwenye roho mbaya,
Inategemea tu na wewe unavyotuchezesha. Si kila unavyotuchezesha tunacheza.
tunacheza. Lakini wanaume wanatuumiza. Mwanamke ukisema ukae na mumeo unaweza ukakata miaka 100, wala kwenda kukengeuka mume wangu yuko vipi hakuna.
Mashallah.
Lakini wanaume ndio wanaume wanasababisha
Tunaongea na baadhi ya wanaume mtazamaji, baadhi ya wanaume mna tabia mbaya. Mambo ya kuzoea nyumba kama somo anavyosema, unamzoea mke, mambo ya siri sirini, mambo ya ndani unayatoa nje.
nje.
Inahusu nini? Wewe ndo baba wa familia.
Hakuna
Mambo ya mke wako kakukosea, unaenda kumsimulia rafiki yako. Hivi kweli inawezekana Bizai? Kuna baadhi kweli ya wanaume ambao wamekosewa na mkewe nyumbani, zile ekaeka tu za ugomvi hapa na pale, na mapenzi bwana yana ile hali ya kuchokozana, kugombana. Kuna wakati mwenzio kakuuzi kwenye ndoa, ndo kawaida. Lakini mwanaume utamuona kabisa eti ndo baba wa familia, anatoka jambo nao nyumbani, anampigia mwenzie simu, uko sehemu fulani hapo kijiweni, tukutane kijiwe cha kahawa. Kwenye vijiwe vya kahawa vya hakuna kucheza kahawa, tupo na bao. Kuna mambo ya wake zao ambao wanasimuliana baadhi ya wanaume, vitu ambavyo havipendezi. Mtazamaji, tunaongea na wewe baba ambaye unatoka nyumbani kwako unaenda kukaa kwenye kibanda cha kahawa na wanaume wenzio, unaaga nyumbani umevaa msuli na kucheza bao, kumbe taarifa za mkeo nyumbani ndio unaanza kuzimwaga hadharani. Kiukweli haipendezi.
haipendezi.
Alafu kesho na kesho kutwa mkeo akikengeuka, unasema mke wangu kakengeuka. Nani sababu ya haya yote? Ni wewe mwenyewe baba, kama ambavyo somo Bizai anazungumza. Lakini vipi pia kwa baadhi ya wanawake Bizai?
Kuna baadhi ya wanawake wanaingia kwenye ndoa kwa sababu mtu mwingine akimwona mwanamume asema nikiingia pale kwenye ndoa nitakupata 1 2 3. Anapofika ndoa Mwenyezi Mungu anaichezesha na nikukupa mitihani. Utakuta wanawake wengi hujakipata.
Ulichokitegemea manake huja kikuta. Ndiyo.
Utakuta wanawake wengi tunafeli pale. Tunatafuta kitu lakini hujui ile ni mitihani, afu mitihani ile ndani ya ndoa ina muda. Alafu angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na shani yake.
Ndiyo.
Wewe si unaona na mitihani, mwanamume ana mitihani mikubwa, ukiondoka tu
Mitihani yote inayayuka.
yote inayayuka.
Maisha yanabadilika, narudi kwenye kula keki.
Maisha yanabadilika. Unataka kula keki, mume keshapata mtu mwingine. Wazungu wanasema too late.
Hey!
Huwezi tena kurudi, too late.
Hatari, wanasema too late unaambiwa.
Hebu kaeni kwenye ndoa zenu wakina dada. Wasichana mnatia aibu. Unatoka mtu umevaa ovyo, unamfuatilia mwanamme. Wewe umewekwa ndani, unamfuatiliaje mumeo? Wewe unakula, unamfuatiliaje nyuma nyuma mumeo?
Unamfuata nyuma nyuma.
Wewe kaa, wewe yako ni nyumba. Mtengeneze mwanamme mahaba ili akija atatoka mwanamme, lakini atarudi kwa sababu mke wake yupo.
Ndiyo.
Lakini wanawake wengine wana mitihani kwenye ndoa, aibu.
Ukikaa mtaani ukimwangalia mwanamume ni mtaratibu, kichefuchefu, mtoto wa kike unamuona aibu, unaangalia huyu hakufundwa, huyu hakupelekwa, lakini hana somo.
Tunasema kichefuchefu. Hana somo huyu.
Na mimi kama mimi siwezi kukufuata nikakwambia 1 2 3, sijafuatwa na mzazi, itakuwa akikutukana.
Ndo maana yake.
Lakini mimi wakati nimetumwa, nakaa naye, naongea naye.
Akikujibu fedheha ukadhalilika,
Kuna mtu mwingine unamwangalia huyu nikimwambia, lakini huwezi kumwambia
ataelewa. Na watoto sasa hivi wanapandisha mabega kichwani.
kichwani. Hebu wanawake watoto wa kike, hebu kaeni kwenye ndoa zenu.
Ndio.
Wanawake watoto wa kike kaeni kwenye ndoa zenu. Wanaume ndio hawa hawa, hawabadiliki.
Sawa sawa.
Utatoka huku utaenda kwa mwingine, utasema afadhali lile. Tunasema yenyewe zimu likujualo halikuli likakwisha.
Alikuli likakwisha.
Wanawake mnahangaika, wanawake wanatamaa. Mtu akitoka pale mwenzake kavaa kijora hiki, analazimisha apate kijora hiki.
Naye anakitaka.
Mwanamke mume wake hana gari, analazimisha naye apate gari. Achana na maisha hayo, cheza na maisha yako.
Bidhaa hayo ndo mambo ambayo yanaingia kwenye baadhi ya wanawake kutembea na mashemeji zao kwa tamaa. Tamaa ndani ya ndoa. Shemeji yako ana gari, mumeo ana gari, basi tayari akija nyumbani unakuta baadhi ya wanawake wanavaa vinguo ambavyo haviridhishi. Sio nguo ya kumpokea shemeji. Yaani unakuwa na taarifa kwamba shemeji yako anakuja, ndipo unapoenda kuibadilisha nguo yako ya maana ukavaa nguo ambayo ya kujifedhehesha tu, ili mradi unajua kabisa mwanamume, unajua wanaume hali yao tunajua roho zao ni dhalili sana.
Sana.
Akishakuona umevaa nguo ya kumtamanisha hajakutaka shemeji yako, unakitafuta kitu gani jamani mwanamke mwenzangu? Kweli huyo ndo mwanamke ambaye anaipenda ndoa, lakini ukija kuiangalia nyuma yake ni tamaa tu, kisa mumewe hana gari, shemeji yake ana gari.
Tamaa.
Na tunaona, na ndio maana kuna siku Bizai, kuna mtu aliongea, unaweza ukawa mwanaume, kuna mkaka mmoja alishai kuzungumza katika story tu za mitaani kwamba sina uhakika na watoto wangu. Nikamuuliza kwa nini unasema huna uhakika na watoto wako? Anasema nyumbani kwangu nakaa na wadogo zangu. Wanaume hii wanawake hamna maana. Unajua baadaye nilifikiria sana ile kauli Bizai kwamba mtu unaishi na mtu anakwambia hana uhakika na watoto wake.
Ni kweli.
Anasema inawezekana kwa watoto wa mdogo wangu pia, lakini nalea ni damu yetu tu. Unanielewa? Maana yake kuna tabia mbaya fulani hivi, mtu hawezi kuzungumza maneno ya karaha namna hiyo kama hajaona tabia mbaya. Unajua mtu akiona chanzo cha kitu ndo anapotafuta jambo kubwa mbele yake. Niambie pia kuna baadhi ya wanawake ambao hao wanaochokona chokona simu za watu. Simu zimekuwa sababu kubwa sana za kuvunja ndoa za watu. Mimi nawaona watu wengi tu wanagombana na wanaachana ndoa mpaka zinavurugika kwa sababu ya tu ya mwanamke kushika simu ya mwanaume na mwanaume kushika simu ya mwanamke. We hili unalitazamaje kama somo?
Simu mwache mume wako awe na simu yake, atumie kwa uhuru, kwa sababu simu ni chanzo.
Atumie mwenyewe kwa uhuru. Tunasema na nyinyi ambao mnapenda kuchokona simu za waume zenu.
Simu ndio chanzo cha matatizo.
Ndio.
Muache mwanamume kama akitaka kushika simu yako ashike, kwa sababu sisi wanawake hatukuumbwa kujicontrol.
Sawa sawa.
Mwanamume aliyokuwa rijali ana uwezo wa kujicontrol, wanawake hatuwezi.
Lakini wengine hawawezi.
Muache. Alafu wewe umeambiwa ndio mama, ndio unaiweka nyumba.
Kwa hiyo Bizai hapa sijaelewa. Wanaume washike simu zetu.
Washike.
Ila sisi za kwao tusishike. He, mbona ngondo kumasasi leo?
Sisi amna, sisi kipaji chetu wanaume, sisi ni maua ndani ya nyumba.
He. Ya. Ndio.
Wanaume wanakwenda ili watutafutie sisi ndani ya nyumba. Wewe unachohangaika kitu gani?
Ndio.
Mwache simu yako ashike. Kila kitu anakutimizia, shike.
Akamate simu anavyotaka.
Akamate simu anavyotaka wewe,
Wanawake wenzangu, wapeni simu waume zenu wakamate.
wakamate.
Mambo ya kugombana hamna kushika simu yangu, ila ya kwake usishike.
Lakini utakuta mtu mwingine
Wanasemaga simu ya mwanaume bomu la machozi.
nuclear, bomu la nuclear, unaweza
Hatari. Ukiwa unatafuta kilio, nenda kashike simu ya mumeo, utalia bila kutaka.
utakutana na kitu kizito,
Wanasema simu ya mwanaume kitunguu maji.
kwa sababu kuna matatizo ya kutengenezwa, yaache utengenezewe.
Ndiyo.
Kuna matatizo ya kutafuta, usiyatafute,
Ya kuyatafuta mwenyewe. Usilitafute tatizo, acha likufikie.
kwa sababu tatizo la ndani ya nyumba, ndani ya ndoa fupi ni miezi 6.
Ndiyo. Ndio tatizo dogo hilo.
Ulali usiku, ulali mchana. Sasa unalitafuta tatizo hilo la nini?
Ili usilale miezi 6.
Miezi 6 hiyo ni michache wakati unadaiwa kodi ya nyumba, lakini kwenye shida ya ndoa kama miaka 10.
Bizai unanikosha wallahi.
Sasa ya nini?
Sana. Maana unakaa na mtu ndani wa kufanya upate usingizi, alafu ukiangalia tatizo umelitafuta.
Kwa sababu utakaposhika simu ya mwanamme, utakapokutana na kitu kizito, ni mwepesi wewe kuja kukupa msamaha na ukamaliza, kwa sababu anaumwa
Akakudondokea, akakuomba radhi.
kumradhi na asalala.
Lakini yeye akikuta wewe ukikuta tatizo, wewe ukakuta tatizo kwako, hilo tatizo ndio litakuwa gumu zaidi.
Tena hilo tatizo lenyewe limekutwa mwisho kabisa, una nikukute, haijamaliziwa, analiunganisha wapi,
Yaani hilo nikukute, yeye anasema wapi? Yeye anajua yeye wapi.
umekwisha.
Wanaume anavyojua kumaliza sentence.
Basi kwa hiyo usishike simu yake, mwache awe simu yake.
Na kuna baadhi ya watu, mtazamaji, kuna baadhi ya watu unashika simu ya mumeo unakuta message za kawaida tu za kikazi.
We baki na yako.
Aidha mumeo pia ana matani na baadhi ya watu wa kawaida, hana mahusiano, lakini ni mtu ambaye anataniana na watu mbalimbali. Kuna watu wanafanya nao kazi, wanawake kwa wanaume. Unashika leo simu ya mume wako, unakuja kusoma message ama unapokea simu ya mume wako, unasikia sauti ya mwanamke. Hapo hapo usha panic tayari, umeitupa simu chini, mara umemtukana mtu. Unaweza kutukana bosi wa mumeo, uongo Bizai, ukauharibu ugali wako mwenyewe. Jamani, simu hizi wanawake tujitahidi sana. Najua kweli ni ngumu, inasumbua, inauma, inatia hatari, lakini usiguse simu ya mumeo. Lakini somo kasema simu zetu wanaume waguse, tuwape tu simu zetu waziguse. Kwa hiyo password tusiwaekee au tuwatajie password zetu tena. Basi wanawake kwa kuficha ficha simu.
Unaificha nini?
Halo, hatari.
Alo, we si umeolewa? Ndio maana kuolewa.
Bisomo simu hivyo hiyo.
Aliopiga goti ni mwanamme, ayo waliosimama mbele ya kanisa ni mwanamme. Ye wangu umekula, unamfulia vizuri, umeenda unajua vizuri vya kufanya.
Sawa. Ndio.
Basi we cheza na pati yako tu, lakini simu ya nini? Mume akija hela yake naiona mezani, mimi simu inanihusu nini?
Ya kwake.
Ya kwake.
Mwacha hangaike naye.
Mwache hangaike na yeye, kama ana wivu wa kutosha achukue simu yangu aangalie, afu akikuta akuti chochote kinachoendelea.
Ndo maana yake.
Ndio maisha ya ndoa ndio yalivyo, lakini sasa tunakuwa tunabishana sana. Mwanamke anataka kuwa juu kumcontrol mwanamme, mwanamme naye kwa nini ni mtu ani control?
Ukahangaika nayo. Lakini pia kwa kumalizia malizia, kuna baadhi ya wanawake pia ndoa zao zinakufa kwa sababu ya choyo. Somo. Choyo, mtu kaolewa yuko kwenye ndoa ila roho mbaya. Choyo, yani yeye hataki ndugu wa mumewe waingie ndani. Ila wa kwake kawajaza wako uwanjani kama wote. Na mwingine pia wakija ndugu wa mume wake hakupikwi nyumba hiyo. Lakini wakija ndugu zake siku hiyo ndo pata amka mapilau dada, pata amka mawali dada. Ila wewe ndugu wa mume kila utakavyozungukia kwa ndugu yako paka kalala jikoni. Kuna baadhi ya wanawake tunaishi nao wana tabia hizo, nataka uzungumze nao kupitia kona ya Makungwi hapa.
Kweli wapo wengi tu.
Ndio.
Ukikuta mwanamke huyo anapenda ndugu zake, hapendi ndugu ya mume, ndoa hana huyo. Ndoa iko kwa upande wa mume.
Ndio.
Wale ndo maaskari wako, wale ndo wanajeshi wako.
Kabisa.
Wewe unawapenda unakotoka, ambayo tayari ushapata CV toka unazaliwa. Mama anakujua, angalia CV huku, ndugu wa mume wananipenda vipi, nenda nao.
Unashangaa unaacha kuitengeneza CV mpya.
Huku ndo kwenye mabrigedia.
Hivyo hivyo. Ndio.
Mtoto wao akifanya kosa hawa ndo wanakuja kukwambia, lakini unawakataa.
Sawa sawa.
Nao wanakukataa, hawana shida, wala hawaji kwako.
Choyo, roho mbaya.
Choo cha nini? Wewe ndo mtafutaji. Na wapo
Tena unatafutiwa, wapo unatafutiwa, unaletewa ndani, pika watu wale.
wale.
Ila wakija ndugu zako wewe ndo shangwe kwako wewe sherehe. Wakija ndugu wa mume kwako msiba mwenzetu.
Yaani mtu ukimkuta hivyo mwanamke ambaye hajapelekwa kwa watu akamwambia ndugu wa mume wana nafasi gani, au unamkataa mama mume, fadhila za umtaki, fadhila za umenuna, we chizi.
Tunao. Ndio. Mkwe humtaki. Akija umenuna.
Fadhila za mumeo ziko chini ya unyayo wa mama yake mzazi.
Ndio.
Riski nyingi inapatikana kutokana na mama, lakini utakuta mama, watu wengine wakifika, unaenda kukutana na mama mkwe, unamkataa mama mkwe, angezaliwa mumeo.
So kweli.
Cheza na mama mkwe.
Na kuna baadhi ya wanawake mpaka anamkataza mumewe kwenda ukweni, yani kwao. Kila siku kwenu tu, ukirudi tu kwenu tu, kwenu huko unaenda kufanya nini?
Ndo anatakiwa akutane na watu.
Hasa mtu kweli asiende kwao jamani.
Ndo anatakiwa mwana mtoto wa kiume akutane na watu kama sisi, tumwambie kuna moja, kuna mama, kuna shangazi, kuna wifi.
Tena. Hey, hey.
Lakini utakuta mtoto wa kiume anaoa dakika hiyo hiyo anakwenda, lakini hendi kukutana na wanawake.
Balaa.
Wanawake tuache tuitwe wanawake.
Ndio.
Wanawake tukitaka letu tunafanikisha.
Sawa sawa.
Lakini ukifika ukiambiwa 1 2 3, unamjua mama uko sehemu fulani, baba uko sehemu fulani, wewe ukubali.
Ndio.
Kwanza uzuri wake watoto wa kiume wengi hawataki na wazazi wao hata kidogo. Umtanie mamake mzazi, maisha yaliokuwa magumu.
Ndio. Hataki kabisa masiara hayo.
Cheza na mamako mkwe ule cha mvunguni.
Sana.
Cheza na ndugu wa mume upate yani ridhaa, yani upate raha ya ndoa. Lakini unacheza na ndugu zako uliotoka nao uliozaliwa nao, inahusu nini?
Inahusu nini?
Jamani, chezeni na ndugu wa mume.
Sasa.
Mapungufu yapo, mapungufu hayakwepeki. Lakini kila kitu cheza na ndugu wa mume, nenda nao kiupungufu pungufu. Alafu ndugu wa mume ukiwapenda, yani utaona kama ndoa hakuna ndoa.
Nao wanakupenda. Wanasemaga mtu anavyokuja ndivyo unavyokupokea.
Unakwenda.
Ukienda kwa upendo watu watakupokea kwa upendo. Ukienda kwa kashikashi za kununa watu wanakupokea kwa kununa hivyo hivyo. Kuna baadhi yao mtu unaenda kumtembelea nyumbani anasema niende kwa wifi, basi wifi kanuna. We kesho utarudi.
Nifuate.
Tangu nilivyofika mpaka naondoka wifi amenuna. Unamuuliza unaumwa jino? Una malaria? Kila kitu Huyo mtu unakaa nyumba hiyo? Bizai, hebu sema kweli, nyumba hiyo utakaa? Nyumba ambayo umekaribishwa baada ya karibu husikii sauti ya mwenye nyumba. Watu kila kitu watu wanaguna.
Panakalika nyumba hiyo.
Ndio wale wanapomume anapokwenda kuoa, wale wanaondoka.
Ndio.
Lakini sisi hatuwekwi na mume ananipenda. Tunaye kwa kaoa, lakini maifi ananipenda.
Sasa ananipenda.
Mama mkwe ananipenda. Kila nikifika lele lele, na pembejewa tunakaa kwa sababu ya hiyo.
Napembejewa.
Lakini hutaki ndugu ya mume, mume kaoa utakaa.
Ukai.
Una matalaka nginja nginja, talaka nginja, unaondoka yako kichwani.
Njanginja. Na mabegi yake kichwani. Hatari.
Tunaekwa ndani ya ndoa na ndugu wa mume.
Wa mume na ndo unatakiwa kuwa nao.
Mume akioa wewe upo nao.
Ndio.
Ukifika unajimwamba fai ndugu wa mume wananipenda, natamba nao.
Nao na ninatamba nao.
Leo wataki chakula unakitafuta wewe inahusu.
Inahusu.
Jamani wakina dada tu
Mbona mambo meusi? Kwa kumalizia, niambie baadhi ya wanawake pia, mwanaume anarudi nyumbani, ametoka tangu asubuhi, ameenda kazini kutafuta, hujui nini amekutana nacho, aidha tu amechelewa kurudi nyumbani na unajua alikuwa kazini. Basi kitendo cha kurudi nyumbani unampokea mwanaume kwa maneno ya karaha bila kujua adha na shida aliyokutana nazo. Tunao na tunaishi nao.
wengi tu.
Ukisikia kelele saa 2 usiku unajua leo Juma chumba cha pili karudi saa 2, atakuwa arudi saa 11. Kazi imeamka huko. Naomba uzungumze nao kupitia SDK Media.
Zamani tunasema pwagu na pwaguzi.
Na upwaguzi
Wale pia ambao wengine wanapelekwa kwa somo, anaambiwa yote na anaelekezwa kila kitu, lakini kama tuseme wana usonji.
na naelekezwa. Mbona usonji?
Mume karudi, mwangalie mume anataka nini. Basi mume akiwa anapokea yale mapokezi, una kelele, basi atachelewa kurudi.
Ndio.
Sio kama anachelewa kazini kila siku.
Tena
Ni lazima kuna sehemu anapumzika kule, anakuja kulala, anayekuwa na sababu maalum.
sawa sawa, ndio maana
Pengine kazaa watoto, hataki watoto wake waondoke. Pengine haya atasema kuna 1 2 3, anachelewa, hapendi kelele.
ndio
Hivi kuna mtu anaweza akarudi kila siku mpaka Jumapili uko kazini?
hayupo.
Kila siku nyumba mtu kajenga nyumba yake na mabilioni ya fedha, lakini anachelewa kurudi.
Sio kweli, liko sababu au liko jambo.
Kuna sababu. Hata Jumapili yeye yuko bize.
Kila siku anataka kutoka nyumbani, hapa kaliki pameshakuwa pamoto.
Wengine wanatoka kwa sababu kelele. Tupunguze unye kelele, pumzika.
Tunatengeneza wenyewe hiyo hali.
Kama utaona umezidiwa, kunywa maji. Kwani yale tukaambiwa kunywa maji, mume akija we kunywa maji, sio kama maji yale unanyamaza, yale ndio maji.
Kunywa maji. Unanyamaza na unapunguza ile hasira kwenye fundo lako la koo.
Ukiona kakukwaza mume akitoka zake, piga kelele ndani, upumue, au atafutie watu wa kupumua nao, lakini ni special.
Ndio.
Sio kila mtu utakuwa unamwambia mitihani yako ndani ya nyumba.
Sasa.
Mwambie mtu special, utatulia ndani ya nyumba. Lakini yeye mwanamume anatoka kweli, akirudi saa 11 siri ndani.
Ndo zile siri. Mwanamke unatakiwa kuwa na siri yako ya ndani. Sio tena mumeo kakukosea jana, kesho kesho kutwa tayari Mwajuma uko wapi? Kwenye kigoma cha Uruguay utakuwepo? Tayari unaenda, ukifika kule tena, ai mwenzako alionikuta jana huyu bwana Shabani alichonifanyia. Ushasimulia mambo ya nyumbani kwako yote, yanapendeza kweli somo.
Alafu mtu anakuzumu kwa sababu uliomwambia lako ni jepesi, alokuwa nalo zito, alafu hakwambii.
Anakutizama zito, alafu hakuambia nalo rohoni. Ila la kwako wewe jepesi, la kwako wewe jepesi ndio umeamua kulitoa hadharani. Wenzio wameameza yako mazito.
Atakuitikia afu kayachuja pale pale, mbona kanambia jepesi, mbona langu zito, afu sisemi.
Mi langu zito na sisemi.
Ukigeuka tu anakuona chizi, kama hakukutukana sijui.
Ndio hayo unaambua zuzu hilo. Na mtazamaji SDK Media, si tumehitimisha kipindi hiki cha Kona ya Makungwi. Asante, kama ambavyo tumeanza ndivyo ambavyo kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tunakutana tena next time. Mimi ni Zainabu Mbaya nikiwa na Bizai katika Kona ya Makungwi. Endelea kuitazama SDK Media, nyuma ya kamera nina Ikram mwenyewe anasababisha. Asante, tunakwambia kwa heri.